Hali ya wasiwasi inajitokeza baada ya wahudumu wa afya kupitia kwa wawakilishi wao kutoa ilani ya kugoma ndani ya siku 60 zijazo. Wahudumu hao walisema kwa muda wa siku 60 zijazo wataitisha mgomo ikiwa matakwa yao ya kuboreshwa kwa mazingira yao ya kufanyia kazi, kutekelezwa kwa mikataba ya nyongeza ya mishahara na kupandishwa kwa vyeo hayatatekelezwa.
In 60 days, we must be able to negotiate, sign and register CBAs, failure of which, of course, we are going to go on strike.
Wawakilishi hao walilalama serikali haitilii maanani baadhi ya miungano yao, hali inayowaweka katika njia panda za kutoa huduma kwa umma.
The lack of CBAs today put our people in a very bad or awkward situation. They are not able to push anything.
Kando na hayo, wawakilishi hao walipuuzilia mbali madai ya serikali kuwa ingali changa na inataka kupewa muda zaidi wa kujipanga. Wanasema ni miaka 7 sasa tangu kutekelezwa kwa nyongeza ya mishahara yao, hali iliyochangia wengi wao kutafuta ajira katika nchi za nje.
The government has been given the excuse that we are still in transition since they came to power. A government should show its success by transitioning effectively and smoothly.
In 60 days, we must be able to negotiate, sign and register CBAs, failure of which, of course, we are going to go on strike.
Increased, while the VAT for helicopters has been removed. How many Kenyans own helicopters? Kenyans are fighting for food on the table.
Ruth Ndanu, Undugu TV.